Tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda, leo nataka kushare na wewe chords za ufunguo G sharp katika first inversion. Na kabla hatujaanza kuangalia hizo chords, lazima kwanza ujue kuhusu ufunguo wenyewe ambao ni huu hapa. Hii ndio G sharp, na lazima pia ujue major scales zake. Unapozungumzia major scales zake, hii ni namba 1, hii namba 2, hii namba 3, hii namba 4, hii namba 5, hii namba 6, hii namba 7 na hii namba 1, yani higher octave. Sasa tunapozungumzia first inversion kwamba kidole cha kwanza huwa kinakuwa kwenye namba 3, yani 1 2 3. Alafu kidole cha pili huwa kinakuwa kwenye namba 5. Tano yetu ni hii hapa, kwa sababu 1 2 3 4 5. Na kidole cha tatu huwa kinakuwa kwenye 1. Moja yetu ni hii hapa, kwa sababu hii ni 1 2 3 4 5, alafu 6 7, hiyo hapo 7, alafu 1. Kwa huku napanga kawaida. Kwa kodi namba 1 katika first inversion G sharp itakuwa ni G sharp kidole cha kwanza, alafu D sharp kidole cha pili, alafu G sharp kidole cha tatu, huku ni C hiyo hapo, alafu itakuwa hiyo hapo D sharp na G sharp. Namba 1. Namba 2, naona hiyo hii namba 2 yetu, kidole cha kwanza kinashika A sharp, cha pili kinashika F, alafu A sharp. Huku kuna C sharp, hiyo hapo kuna F, alafu kuna A sharp. Hii namba 3. Hii namba 3 ni C G C, hiyo hapo C G C, alafu huku ni D sharp, alafu G, alafu C. Naona hiyo tunakuja hapo. Hii namba 4 C sharp, G sharp, C sharp. Huku kuna F, alafu kuna G sharp na C sharp. Hii namba 5 tuna D sharp na A sharp na tuna D sharp, alafu huku tuna G, alafu tuna A sharp na tuna D sharp. Unaona hiyo? Hii namba 6 tuna F, tuna C, alafu tuna F. Huku tuna G sharp, tuna C na tuna F. Inayofuata ni namba 7. Namba 7 yangu hapa, hii ni G, C sharp, alafu na G. Huku kuna A sharp, kuna C sharp na kuna G. Alafu tunarudi moja. Moja yangu ni ile ya kwanza, hii ni G sharp, D sharp, alafu G sharp. Huku kuna C, kuna D sharp na kuna G sharp. Kwa hiyo ni hivyo. Labda sasa tunataka tujaribu mzunguko mrahisi wa 1 4 1 5. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hapo naona. Kwa hiyo hii ni 1, hii ni 4, Hii ni moja, hii ni tano. Kwa ni hivyo. Asante kwa kunitazama na kunifuatilia.